Kanisa la uongo na viongozi wa dini wa uongo. Utasikia wanasema Yesu sio Mungu wala sio mwana wa Mungu. Yaani kwenye vitabu vyao au mafundisho yao, yani Wakristo bwana hawa. Wakristo wanasema Yesu ni Mungu, tunaye Mungu mmoja tu. Wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, kwani Mungu alikuwa na mke? Naona ameshaielewa hiyo dini, si ndio? Hebu walionielewa punge mkono. Kuna wengine hajanielewa. Uliza kwa jirani yako kwamba ni dini gani hiyo. Kwa hiyo ukiona kuna dini ama kuna kanisa duniani linasema Yesu sio Mungu wala sio mwana wa Mungu, hiyo dini sio ya kweli, ni ya uongo kabisa. Isaya 9:6 inasemaje?
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yetu mtoto kazaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume,
tumepewa mtoto mwanaume,
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tena mtoto wa kiume, na jina lake ataitwa Mungu mwenye nguvu. Nani mtoto aliyezaliwa kama sio Yesu? Yesu ni Mungu ama sio Mungu? Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3, neno la Mungu linasemaje? Haraka haraka msomaji.
Imeandikwa, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Imeandikwaje? Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
14.
14 inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake.
Huyo neno akafanyika mwili, akakaa kwetu. Inatosha. Fungu linasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu, na huyo neno alifanyika mwili. Ni nani huyo?
Yes.
Na huyo Yesu alikuwa kwa Mungu, na Yesu alikuwa ni Mungu, na Yesu akafanyika mwili, tukauona utukufu wake. Haleluya kanisa.
Amen.
Yohana 20:25 hadi 28, msomaji haraka haraka. Je, Yesu ni Mungu ama sio Mungu? Yohana 20:25 hadi 28.
Basi wanafunzi wengine wakamwambia,
Wanafunzi wengine wakamwambia Tomaso, tumemwona Yesu.
tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari,
Tomaso akawaambia, mimi nisipoona mikononi mwake kovu za misumari,
na kutia kidole changu katika mahali pa misumari,
na kutia kidole changu katika mahali pa misumari,
na kutia mkono wangu katika ubavu wake,
na kutia mkono wangu katika ubavu wake,
mimi sisadiki hata kidogo.
mimi sisadiki hata kidogo.
Basi baada ya siku 8, wanafunzi wake waliokuwamo ndani tena,
Baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwemo ndani tena,
na Tomaso pamoja nao,
na Tomaso alikuwa pamoja nao.
akaja Yesu, na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu.
Akaja Yesu, na milango ilikuwa imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu.
Kisha akawaambia Tomaso,
Kisha akamwambia Tomaso,
kidole chako
Tomaso, leta hapa kidole chako, itazame mikono yangu Tomaso.
uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu.
Kumbe Yesu alimsikia Tomaso. Yaani Yesu hafichwi jambo. Haleluya kanisa.
Amen.
Akasema, leta na mkono wako ingiza kwenye ubavu wangu.
Wala usiwe asiyeamini,
Usiwe mwenye mashaka tena Tomaso, bali anayeamini.
aminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Tomaso akamjibu Yesu akasema, Bwana wangu na Mungu wangu, yatosha. Haleluya kanisa.
Amen.
Tomaso mtume wa Yesu anamtambua Yesu kama nani kanisa?
Mungu.
Kama Mungu. Yesu ni Mungu ama sio Mungu? Je, Yesu ni mwana wa Mungu sio mwana wa Mungu pia? Maana Yesu ni Mungu, jibu ni ndio, Yesu ni Mungu. Kwa sababu tulisoma ile fungu la kwanza kwamba yeye alijifanya kana hana utukufu. Alijifanya kama hana utukufu kabisa. Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Mathayo 16:13, 16 inasemaje?
Imeandikwa, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Imeandikwaje? Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
akawauliza wanafunzi wake akasema,
akawauliza wanafunzi wake akasema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu wananena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji,
Wakasema, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, Wengine Elia, wengine Yeremia, ama mmojawapo wa manabii.
wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia, ninyi sasa kina Petro mnaoniona mimi kama nani?
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ona mseme hata amina.
Amen.
Mnasubiriwa mshtuliwe tu, ama betri zimeisha.
Amina. Amen.
Yesu ni mwana wa Mungu, sio mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Anayesema sio mwana wa Mungu, je, huyo mtu ni mkweli ama sio mkweli? Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1-2. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Wapenzi, msiamini kila roho, msijaribuni hizo roho kwamba zimetoka kwa Mungu, kwa sababu viongozi wa dini wa uongo wengi wametokea duniani.
Katika hili mwajua roho wa Mungu.
Katika hili mtajua huyu ametoka kwa Mungu.
Kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili kutokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Anasema kila roho inayokiri kwamba Yesu alifanyika mwili tu, alikuwa ni Mungu akafanyika mwili akawa mwanadamu, anasema hiyo roho inayokiri hiyo ni roho inayotoka kwa Mungu. Inayokataa hiyo ndio ni. Maliza msomaji.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani.
Swali ambalo nakuacha nalo mchana wa leo ni hili: ni dini gani duniani ambayo haimkiri Yesu Kristo kama Mungu na kama mwana wa Mungu? Ukiona hiyo dini mahali popote inayosema kwamba Yesu Kristo sio Mungu wala sio mwana wa Mungu, hiyo dini, hilo kanisa sio la kweli. Hiyo ndiyo roho ya mpinga Kristo. Na unabii na fungu hapo linasema tayari imeshakwisha kuja duniani. Hata Lupando ipo. Maana makanisa nimeyaona yanakataa kabisa, anasema Yesu sio Mungu, Yesu sio mwana wa Mungu, ni mtume tu. Sifa ya pili, utasikia wanasema amri 10 za Mungu zimegongomolewa msalabani, ama hakuna amri tena, maana msalaba wa Yesu ulifuta amri 10, na wengine wanashika amri 9 na wengine wanashika amri 8. Ukiona hayo ujue ya kwamba kanisa hilo sio la kweli. Haleluya kanisa.
Amen.
Sasa tujiulize swali moja. Ngoja tusome fungu moja tu au tusome mawili. Msomaji utafungua wa kwanza Mathayo 19:16 mpaka 18 hapo, alafu na mwingine afungue Yohana wa kwanza 2 mstari wa 3 mpaka wa 4. Nimesema sifa ya pili ya kanisa la uongo inasema ya kwamba wanasema amri za Mungu zimegongomolewa msalabani, hakuna amri tena. Lakini wengine wanashika amri 8, yani amri ya usijifanyie sanamu ya kuchonga wameivunja, na amri ya ikumbuke siku ya Sabato wameivunja. Wengine wanashika amri 9, wameivunja amri ya ikumbuke siku ya Sabato tu, lakini zingine wanashika. Ukiona kanisa la namna hiyo ni la uongo. Nianze na kitabu cha Mathayo 19:16 na Yohana wa kwanza 2:3 mpaka 4. Msomaji kanyaga twende.
Imeandikwa, na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia,
Imeandikwaje? Na tazama, mtu mmoja akamwendea Yesu akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema
Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
nipate uzima milele?
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Kwa nini kuniuliza habari za wema?
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima
Aliye mwema ni mmoja tu. Lakini ukitaka kuingia katika uzima wa milele, fanya nini?
zishike amri, zishike amri, zishike amri.
Fanya nini? Ukitaka kufanya nini?
Kuingia katika uzima, kuingia katika uzima, zishike amri.
Ukitaka kufanya nini? Fanya nini? Zishike amri. Endelea kusoma.
Akamwambia, zipi?
Akamwambia, amri zipi?
Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie uongo.
Yesu akasema ni hizi: usiue, usizini, usiibe. Tunazifahamu, zinapatikana kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka 17. Haleluya!
Amen.
Je, kama anazikataa Amri. Yohana wa kwanza 2:3-4 inasemaje?
Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye,
Na katika hili twajua ya kwamba tumemjua Yesu
ikiwa tunazishika amri zake.
ikiwa tunashika amri zake.
Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake,
Yeye anasema nimemjua Yesu, wala ashike amri zake ni mwongo,
ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
wala kweli haimo ndani yake. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anasema, anayesema kwamba mimi namjua Yesu, mimi nimemwamini Yesu, lakini ashike amri 10, yeye ni nani huyo?
Mwongo.
Ni nani huyo?
Mwongo.
Muongo, hata kweli haimo ndani yake. Sasa twende haraka haraka. Haya, twende mitaani huko na duniani kwa ujumla. Kanisa gani ambalo halishiki amri zote 10? Wengine unashika amri 9. Yaani amri ya usiwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usitaje bila jina la Bwana Mungu wako, ikumbuka siku ya Sabato itakase, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usiibe, usizini, usishuhudie uongo, usitamani. Wenyewe kati ya hizo 10 wamevunja amri moja tu ya ikumbuka siku ya Sabato itakase. Wanashika amri 9. Anasema hao ni waongo. Ni waongo. Yakobo 2:10-11. Wanavunja amri moja, ni waongo. Wengine wanavunja amri mbili. Wameivunja amri ya pili inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga, na wameondoa kabisa kwenye vitabu vyao vya dini. Wanavunja na amri ya Sabato, wanavunja amri mbili katika amri zote 10. Wengine wanasema ya kwamba hakuna amri tena. Yesu alipokufa msalabani alifuta amri. Hayo makanisa yote ni ya uongo. Yakobo 2:10-11 inasemaje?
Imeandikwa, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote,
Imeandikwaje? Maana mtu awaye yote, ambao ni watu wapunge mkono. Mtu kama ni mtu punga mkono. Wewe kama ni mtu punga mkono. Mtu awaye yeyote
atakayeshika sheria yote
atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema
Maana Mungu ni yeye mwenyewe aliyesema usizini,
usizini, pia alisema usiue.
na Mungu huyo akasema usiue.
Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Ijapokuwa hujazini lakini umeua, umekuwa ni mvunja sheria. Sasa kuna makanisa yanayovunja amri moja, mengine yanavunja amri mbili, mengine yanavunja amri zote 10, yanasema hakuna amri tena. Hayo yote ni makanisa ya uongo, lakini liko kanisa moja tu ambalo linashika amri zote 10, nalo sio lingine, ni kanisa la Waadventista wa Sabato.
Amen.
Lakini kuna wengine wanasema, mchungaji, hata sisi walokole tunashika amri zote 10. Ni uongo. Kama mnashika zote amri 10 ninyi walokole, mngeitunza na Sabato ya Jumamosi. Unaposali Jumapili unakiri wazi ya kwamba unaivunja amri ya 4. Kwa hiyo ushike amri 10 tena. Tunashika amri sisi zote 10, lakini waongo. Ungekuwa unashika amri zote 10 ungeitunza na Sabato. Limebaki kanisa moja tu duniani linaloshika amri zote 10, ambalo ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Japokuwa mtu mmoja mmoja anaivunja, wengine ni wazinzi wako humo, wengine ni wezi wako humo, wengine wanatamani. Hiyo ni kesi ya mtu. Sasa wewe jiulize swali moja tu, ni kanisa gani ambalo halishiki amri zote 10? Na mimi nimeshakwambia majibu rahisi tu. Liko kanisa moja linaloshika amri 10, nalo ni kanisa la Wasabato. Mengine yote utakuwa na majibu mwenyewe. Sio kila kitu lazima niseme. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sifa ya tatu. Sifa ya tatu anasema ya kwamba utaona wanabatiza watoto wadogo. Utaona wanasema wanabatiza wakati wanawanyunyizia watu maji na kudai ni ubatizo. Tulijifunza habari ya ubatizo, tukasema ya kwamba makanisa yote yanayobatiza watoto wadogo sio kweli, na tukasema makanisa ambayo yananyunyizia watu vichwani wakasema ni ubatizo, tukasema ni uongo. Kwa hiyo angalia, ni kanisa gani linalobatiza watoto wadogo? Ni kanisa gani linalowanyunyizia watu maji na kudai ni ubatizo? Hiyo moja kwa moja natamka maneno haya na mbingu zinasikia, sio kanisa la kweli. Sio kanisa la kweli.
Kutaja makanisa hapa. Wewe unayajua akina nani wananyunyizia watu maji kwenye vichwa vyao wakasema ni ubatizo. Maana neno ubatizo ni kuzamisha, sio kuwanyunyizia watu maji. Na ubatizo unaozungumzwa hapa ni ule ulioanzishwa na Yohana. Mbona Agano la Kale linasema ya kwamba, mbona Agano la Kale linasema ya kwamba Mungu atawanyunyizia watu maji? Agano la Kale ubatizo unasema umeanza na Yohana, na Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuwepo Agano la Kale. Na hayo kunyunyizia maji unajua ni maana yake nini? Wanatafuta